Tusalie kwenye masuala yayo hayo ya siasa ambapo wito wa kuimarishwa kwa usalama katika eneo la Khwisero, kaunti ya Kakamega ulitolewa na viongozi wakati wa hafla ya mazishi ya aliyekuwa mwakilishi wadi wa Kisa Mashariki Stephen Maloba ambaye aliuawa kwa kudungwa kisu wakati wa mkutano wa kisiasa. Hata hivyo, ghasia zilizuka kwenye hafla hiyo ya mazishi huku wabunge waliohudhuria wakiwakosoa wawakilishi wadi kwa madai ya kuwanyima fursa ya kuhutubia hafla hiyo. Wawakilishi wa wadi waliwashtumu wabunge kwa madai ya kukosa kulaani mauaji ya mwakilishi wadi huyo kwenye mkutano wa kisiasa ulioandaliwa na mbunge wa Khwisero Christopher Aseka. Huyu hapa Sarafina Robi na mengi zaidi.
Viti vilipeperushwa hewani huku ghasia zikizuka katika eneo la Munjiti, eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega, wakati wa hafla ya mazishi aliyekuwa mwakilishi wadi wa Kisa Mashariki Stephen Maloba. Wawakilishi wadi wenye ghadhabu waliwazuia wabunge kuhutubia mkutano huo wa mazishi kwa madai ya kutowajibika. Wawakilishi wadi walioshutumu wabunge kwa madai ya kukosa kulaani mauaji ya mwakilishi wadi huyo kwenye mkutano wa kisiasa ulioandaliwa na mbunge wa Khwisero Christopher Aseka.
MPs wetu hawakulaani hiki kitendo. Tunataka tutembee pamoja, na kutembea pamoja ni kusaidia wananchi na kuwa na urafiki MCAs na MP.
We are all equal to the task. Tusionane kama maadui.
Ningeomba wenzangu tuende tukae, tujue usalama wetu utakuwa namna gani. Hasa wa kwanza kwa ugatuzi ya Kenya hii ni nani?
Mkiangalia hapo security iko hii side nyingine, hapa kwa MCAs. Hatuna.
Jaribio la katibu mkuu wa muungano wa Kenya Kwanza Cleophas Malala la kutuliza hali lilikabiliwa na shutuma kutoka kwa gavana wa Siaya James Orengo na wengine.
Tunauliza kwa nini wajaenda kuhakikisha wamewajibika na kifo cha Maloba.
Mboya alipokufa wanasema kuna usalama, wakati ambapo Muliro alikufa wanasema kuna usalama. We are not going to negotiate with the national government.
Anatuambia naomba Inspector General, unaomba nini? Na wewe unakaa na Ruto kila siku. Sisi hapa Khwisero tunataka wale polisi wote wale wanajua kama wanajua kisu, hao polisi wote kesho waende.
Naibu kiongozi wa chama cha ODM Wycliffe Oparanya, kiongozi wa chama cha DAPK Eugene Wamalwa na gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa walioshutumu maafisa wa polisi katika eneo hilo kwa kuzembea kazini.
Haitoshi kama viongozi tuje tu hapa tuseme pole. Apart from saying pole, we want to demand justice for Maloba and Maloba's family.
We are not going to rest until justice is done for Mheshimiwa Stephen Maloba. The issue of security, we are going to give it priority. Tumetakuwa na kikao kule Council of Governors. Najua Mheshimiwa Orengo pia wanasaidia sana.
Kamishna wa kaunti hiyo alitoa wito wa subra huku uchunguzi ukiendelea ili kuhakikisha haki inatendeka.
Tuache uchunguzi ifanywe na taasisi ambayo inahusika DCI na tayari.
Mjane wa Maloba alitangaza nia yake ya kuwania kiti kilichoachwa wazi na marehemu mumewe huku akiahidi kukamilisha miradi aloanzisha.
Alitakanga vitu ya ukweli na vitu ya uwazi, hakutakanga vitu ya siri. Ningeomba kama ingewezekana tu mimi nirudi kwa kazi ya mzee wangu nimalize miaka 5.
Sarafina Robi, Darubini Wikendi.